Tunaposema roho ya Yezebeli, hebu sema Yezebeli. Yezebeli ni mwanamke ambaye ana roho za kumwongoza mume wake. Yaani mwanamke aliye na roho ya Yezebeli ni mwanamke ambaye anamcontrol mume wake. Anamuingiza mume wake kwenye makosa bila yeye kujua. Maana yake ni kwamba wakiongea na wanaume wenzake wakakubaliana jambo, alafu akaingia ndani akaongea kuongea na mkewe. Ukija kuongea na mwanaume huyu alishabadilika kabisa, kwa sababu mke wake ana roho ya Yezebeli. Mke wake anamwambia achana na yule, sitaki uwe na yule, sitaki uwe karibu na yule, sitaki uwe karibu na yule. Kwa mume wake unamkuta ameshainamishwa. Hebu sema inamishwa. Kule kwetu Tanga wanasema amelishwa limbwata au amekula maini ya bundi kule Tanga kule. Maana yake mwanamke anamcontrol mume wake. Kwa mfano huyu mwanamke Yezebeli alikuwa anamwambia mume wake muue Naboth. Mwanaume anamuua. Nyang'anya shamba la fulani. Mwanaume ananyang'anya shamba. Kwa kawaida Yesu Kristo ni mfano wa kanisa. Na mwanamke Yesu Kristo ni mfano wa kanisa na mwanamke ni mwili. Yesu Kristo ni kichwa. Kwa hiyo Yesu Kristo alilipenda kanisa kwanza. Kwa hiyo hata kwenye familia mwanaume ni mfano wa Kristo. Mwanaume ndiye anazalisha maono ya familia na mwanamke ni msaidizi wa mume wake kutimiza maono ya familia. Hebu sema amen. Nataka nirudie tena. Ukiona mkeo naye ana maono, iko shida hapo. Kwa kawaida mwanaume anakuwa na maono, hebu sema maono, na mwanamke anamsaidia mume wake kutimiza maono yake. Ni kweli kuna wanawake wana akili kuliko wanaume kwa maana ya akili za masomo. Lakini mwanamke anatakiwa kufanya kitu kinaitwa submission. Hebu sema submission. Neno submission maana yake ni utii. Lile neno linalosema enyi wake watiini waume zenu. Hili neno lililotumiwa halisemi kwamba kwa Kiingereza women obey your husbands. Hapana. Linasema women submit to your husband, sio obey. Kuobey maana yake unaelewa na unapoelewa unafuata. Lakini submit maana yake kwamba hata kama hujaelewa nyamaza, kwa sababu mko mbele za watu. Submit maana yake ni kwamba enyi wake submit kwa ni utii ambao unatokana, mwanamke anaambiwa kutii kwa namna ambavyo hajaelewa vizuri, ila anasema tu nimekuelewa, ili watakapobaki wawili na mmewe amwambie mmewe, sasa hivi hapo ulikuwa unamaanisha nini? Nilishindwa kukubishia mbele za watu, lakini nilisema tu nimeelewa, ila kimsingi hajaelewa. Unaelewa? Mwanamke hajaelewa, lakini anaona sasa, bwana, nikianza maswali tena hapa nitazua zogo hapa, ni nyamaze. Hiyo ndio inaitwa submission. Kuna tofauti ya submission na obedience. We obey God and we submit to our husbands. Tunamtii Mungu na ule utii wa mwanamke kwa mumewe unaitwa submission. Kwa mfano hivi, nitumie tu muda hapo kutibu baadhi ya watu. Kwa mfano, mko kwenye kikao au umetembelewa na watu nyumbani. Wamefika nyumbani pale, rafiki zenu mmekaa pale, alafu rafiki zenu wanaanza kufurahia, I say TV yenu nzuri sana bwana, I say, hebu ona ilivyo, ilimo, mna TV touch screen. TV yenu ni touch screen, imetengenezwa New Zealand. Alafu mkeo anaitikia, hey, kweli nzuri sana, niliinunua nilipokuwa masomoni New Zealand. Namshukuru sana Mungu. Unaelewa? Na mwanaume yupo. Unaona na mwanaume. Ni kweli yule mama aliinunua, ila sasa hapa hakutakiwa kufanya nini? Hakutakiwa kusema. Baadaye inakwenda tena kidogo kajoto joto kale, linaletwa pale air condition refu hivi la ajabu ajabu. Yanamiminwa maji kwenye lile air condition, likibonyezwa mahali linaanza kutoa upepo mzuri sana. Alafu wale wageni wanasema, I see air condition yenu jamani. Hii mwanamke anaitikia tena, unajua nilipokuwa safari ya Tokyo nimeenda masomoni pale Narita Airport, ilinihangaisha sana hii TV hii nani air condition kuipakia. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu alinisaidia sana. Haijakaa sawa tena, wageni wamekaa kidogo, kumbe lile kochi linaweza kugeuka likawa, ukibonyeza mahali kochi inageuka inakuwa ni kiti cha kulia chakula mezani. Wageni sasa wanataka waende wakale chakula, wakaambiwa kaeni hapo hapo, linabonyezwa mahali kochi inageuka, alafu inakuwa stuli, linakuwa meza ya chakula. Wanasema jamani, hii nayo ni kenye. Mwanamke anaitikia tena, nilipokuwa Canada. Mwanamke anaitikia tena, nilipokuwa Canada pale Manitoba, ile Manhattan Street, Nilikuta, nilibahatisha tu, yani ilikuwa vizuri kweli. Mwanaume maskini ameinama tu hivi, anatulia tu pale. Baadaye chakula kinakuja, zinakuja sahani za ajabu, ambavyo hapo sahani hiyo hiyo hapa kuna ubwabwa, hapa kuna chachandu, hapa kuna hiki na hiki, yani sahani imejaa vizuri. Alafu sahani ukibonyeza ina maua maua, wageni wanashangaa tena. Jamani, sahani hii za ajabu, mwanamke anaitikia tena. Nilipokuwa Dubai anaitikia tena. Nilipokuwa Dubai mwaka 1900, mwaka 2014 Januari tarehe 7 Disemba saa 4 asubuhi nilikuwa pale Dubai Airport. Sasa vikaenda hivi na hivi, maskini mwanaume hapa ametulia tu. Maneno anayosema mwanamke huyu ni ya kweli, ila alichokosa amekosa nini? Staha. Pamoja na kwamba alinunua yeye, haitakiwa aseme unajua mume wangu anajua kuchagua vitu, unajua mume wangu kwa kweli, mume wangu anajua. Mume anaanza kusema nimeoa kweli, nimeoa kweli, ila kiuhakika kabisa hajavinunua yule mume, wala hana kazi, wala hana ajira, wala huwa hatoki nyumbani, anaangalia TV kuanzia asubuhi mpaka saa 8, ila mke wake ameamua kusubmit. Hebu sema submission, submission. Unanielewa maana yake? Sio kwamba mwanamke hawezi kufanya vitu, anafanya vitu kuliko mwanaume, lakini ameagizwa na Mungu afanye nini? Utii. Unaona, wageni wanataka kuondoka pale, wanaingia kwenye gari, wanasindikizwa, anabonyeza mahali, gari inanyanyua mabawa hivi, wanasema jamani, gari yenu wonderful. Mwanamke anaingia tena anasema, nilipokuwa Korea ya Kusini kwenye mji unaitwa Busan pale East Sea pale, gari hii ilikuja tu kama bahati nzuri tu nikainunua, nikamtumia mpenzi wangu huyu, ila ameichubua chubua, si imekuwaje, lakini maisha namna hiyo, kusameheana sameheana namna hiyo. Unaelewa sasa? Hiyo ndiyo Yezebeli. Naamuru mtu aliye na roho ya Yezebeli bila kujua, geuka leo, ubadilike kwa jina la Yesu. Hebu sema geuka, geuka, geuka. Kwa hiyo kuna watu wana roho ya Yezebeli na wao hawajui kwamba ile inamuumiza sana mwanaume. Mwanaume anaanza kuwa mnyonge, anaanza kuwa mnyonge tu, anaanza kuwa mnyonge tu. Baadaye kinachotokea, kila kakitu kadogo kakitokea anasema bwana, bwana nyie endelea tu mke wangu, endelea tu, endelea tu, uwe na amani, endelea tu, endelea tu. Baadaye ile confidence yake inapotea, anakuwa tu ni mtu wa hiyo. Ndio Yezebeli. Sasa mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Ahabu. Mkewe alikuwa wa sampuli hii kama niliyokuonyesha. Anamwambia muue huyu, mwanaume anamuua. Mchukie huyu, mwanaume anamchukia. Niongee kidogo kuhusu Yezebeli ingawa sio somo langu. Mwanaume ambaye mkewe ana roho ya Yezebeli hastaki kupewa uongozi kanisani. Yule mwanamke anayekwambia usiku kucha, hata wewe unaweza kuwa mchungaji kiongozi, si ni utii tu, unaweza kabisa. Wasitusumbue sumbue darling. Kwanza hapo kanisani wanakutegemea wewe tu. Ukitoka wewe yani hamna kitu pale. Wanakuja kusikiliza wewe, ni utii tu. Mwanamke anakushindilia mpaka unajaa kichwa. Mimi nilikuwa na vijana wangu wengi walioshindiliwa na wake zao. Kamama kanakushindilia, kanakwambia baby, baby. Yaani ukihubiri wewe kila mtu anasisimka, baby. Tuanze kanisa letu baby. Sasa leo unaanza baby, baby, baby. Unaanza baby, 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 baby. Hey, utaula wachuya. Mwanaume lazima ujisimamie. Ukisema upokee kutoka kwa Bwana, uwajulishe wanadamu. Umpende mkeo kama Kristo anavyolipenda kanisa. Hebu sema amen. Kristo analipenda kanisa, si ndio eh? Lakini hatuachi tufanye kila kitu. Pamoja na kwamba anatupenda na masharti yake, usiue. Ukiua na kulamba mikwaju, usiibe, usizini, usishuhudie uongo, na kupenda ile masengenyo uache. Unaona Kristo alivyo. Na mwanaume vile vile, mpende mkeo, lakini muongoze mkeo kwenye njia iliyonyoka. Mwambie mke wangu hapa hapana, hapana. Unajua baby, sina raha, hapana, hapana. Kutukana watu hapana. Kutukana. Kuna kiongozi wetu hapa kanisani zamani akaniambia, baba, mimi nimeoa lakini naona dalili mbaya. Nini? Mke wangu anatukana watumishi wa Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani anamchambua Baraka, anamchambua Maxi, anamchambua Mongela, anamchambua Joffrey, anamchambua Zawadi, anamchambua Fabiani. Yaani yeye ni mchambuzi wa Mtumishi wa Mungu usiku wakati wa kulala. Nimemwoa tu nina miaka miwili, ila baba, dalili niliyonayo nakwambia, yani mke wangu ni mnara wa kusafirishia malalamiko ya mambo ya kanisani. Nikamwambia mwanangu, imekula kwako, ni swala la wakati tu, huyo mama utamuona amekwenda mbele, kwa sababu ukimwona tu mwanamke anang'ang'ana ainuke juu ya mwanaume. Biblia inasema mwanamke ni mwili na mwanaume ni kichwa. Hata iwezekaneje, kichwa hakiwezi, mwili hauwezi kuzidi kichwa, hata iweje. Hata kama kichwa kingenenepa kiasi gani, hata kama mwili ungekuwa pana bonge la mtu na miraba 7 au 8, kichwa kiko juu. Na haimaanishi kwamba kichwa ni cha muhimu kuliko mwili. Mwili ni wa muhimu sana, lakini Kristo amesema yeye ni kichwa na mwanaume ni kichwa cha familia. Mwanamke, kama unataka kupendwa, sikiliza nikupe dawa. Jifunze submission. Yaani useme mume wangu nakupenda, mume wangu hamna, kwa msaada wako tumeweza haya. Hata mume si anajua, sio yeye. Unafikiri yeye hajui? Anajua kwamba mimi sio yeye. Sijanunua friji hii, sijanunua kabati hii, sijanunua kitanda. Anajua, huhitaji kumwambia eti kwamba hivi unajua nimenunua vitu vyote humu ndani. Unajua, anajua. Wewe submit tu uone mambo yatakavyokuwa. Ninaamuru kuanzia leo, mwanamke aliyevamiwa na roho ya Yezebeli na ifyeka kwa jina la Yesu. Roho ya Yezebeli inakuharibia ndoa yako, fyeka kwa jina la Yesu. Haleluya. Unaweza kusema kwamba unajua Beijing, unajua ile Beijing, wa Beijing wote waone walivyo hoi. Mwanamke yeyote anayedai haki, nadai haki zangu, haki zangu, haki zangu, utafika mahala pabaya. Sasa Ahabu, hebu sema Ahabu alikuwa ni mfalme wa Israeli, na yeye akaoa mke anaitwa Yezebeli. Yule mke wake anamuongoza mumewe, na hiyo ndio inaitwa roho ya Yezebeli. Wanaume ambaye mkewe ana roho ya Yezebeli utamuona tu. Kwa mfano akikwambia nitakukopesha milioni 2, njoo uchukue saa 4 asubuhi nyumbani. Sasa unakwenda pale, anatoa kiti nje pale, mnakaa mnaongea, alafu anakuambia wacha nikakuchukulie. Akiingia ndani unasikia tuku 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 tuku. Unajiuliza kuna nini? Anaingia ndani tuku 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 tuku. Kamama kamemwambia, darling, wanakudharau kweli. Yaani hivi sisi kweli tutatokaga lini? Ni dharau, hii ni dharau kubwa darling. Mwanzo anajikakamua, hakuna bwana, ni rafiki yangu. Ni dharau sana. Wana ndugu hawa, wana ndugu sio wa kuchezea, watatufilisi. Yaani uwe makini sana mke wangu. Yaani wana mimi, yaani mume wangu nakuhurumia yani. Hebu kaa hapa kwanza darling. Kaa hapa. Anapakatwa kwanza mzee. Anapakatwa mzee, anaanza kuelezewa maneno. Yanamjaa, yanamjaa mzee, anachukua panga. Wewe unamsubiri pale nje akuletee zile milioni 2, anatoka na panga anapumulia juu juu. Kumbe mnanidharau sana. Anakutimua. Unashangaa nini? Kuna Yezebeli mle ndani. Mwangalie kama uko karibu yako na mwanamke, mtu ambaye sio mwanaume, hebu mwangalie. Mwambie sikia maneno haya, ni dawa ya moyo wako na ni afya ya uzima wako kwa jina la Yesu. Sawa sawa. Sasa hebu sema kale kamama kaliongoza nchi ya Israeli mpaka nchi ikawa nchi ya kichawi. Mpaka kamama mwanamke kanakula na wanaume mezani. Yaani kwenye meza ya mfalme yuko pale pembeni, kenyewe kwenye meza yake kana majanaume yamejaa ndevu, machawi yako 880, kanakula nayo machawi. Wana exchange namna ya kuruka, wanabadilishana mawazo. Yule mume yuko pale. Sasa mtu wa Mungu Elia akatumwa na Bwana kwamba kwenye mazingira kama haya, mahala ambapo Yezebeli anaongoza mfalme wa nchi na kutuma Elia Mtishbi, usiende kwa kubembeleza, nenda fire by fire. Hebu sema fire. Usiende kwa kubembeleza, usiende eti kwa kujadili. Akatokea tu Elia akasema, nafunga mvua haitanyesha muda wa miaka 3.5, mnaoluka mshindwe kuruka kwa sababu ya njaa. Watu wakasema, wapi, hakuna mvua. Mwaka wa pili hakuna mvua, mwaka wa tatu hakuna mvua, nyungo zikaisha hewani, hakuna mvua, hakuna sadaka, hakuna kutoa kafara, hakuna mtu wa kuruka. Na mimi naagiza kuanzia sasa, wale wanaokusumbua nafunga kazi zao kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen, amen. Akafunga mvua.
Alipofunga mvua baadaye sasa mfalme akaanza kumtafuta. Biblia inasema akaenda kila falme za nchi kuambia Eliya Mtishbi mgeni wa Gileadi aliyefunga mvua kwenye nchi yangu, mumemwona hapa kwenu? Wakasema hatujamuona. Biblia inasema aliwaapisha na kuapisha kwa jina la Bwana wa majeshi, kama ulimuona Eliya na umesema hujamuona ufe. Wanasema haki ya Mungu sikumuona Eliya. Miaka 3.5 Eliya amejificha. Mpaka watu sasa wakaanza kula vichwa vya punda na mavi ya njiwa. Sasa Eliya akajitokeza sasa. Alipojitokeza mfalme Ahabu akaambiwa kwamba Eliya ameonekana. Ameonekana, wale wachawi wapo. Basi Eliya akasema kama ni hivyo, mwambieni mfalme na wachawi wake 850 twende mlimani. Pale mlima unaitwa Karmeli. Hebu sema Karmeli. Mwambie mwenzako leo hapa ni Karmeli. Tunapimana uzito ya waliokuloga na mwenye uwezo wa kufungua, walioharibu biashara na walioharibu maisha yako. Sema amen. Akasema wapande kwenda mlima wa Karmeli, na Waisraeli wote wapande mlimani kule, na manabii 850, 400 wa Baali na 400 wa Ashera waende mlimani kule. Basi ikapigwa mbiu katika Israeli yote, wakapanda juu mlimani. Walipofika mlimani kule, watu wamekaa pale. Cha ajabu, ile modality ya mashindano akatoa mshindanaji mmojawapo. Hiyo ndio cha ajabu. Eliya akasema, Bwana sikilizeni Bwana, kwa sababu sasa watu wameloga sana mpaka wanawaza wachawi na wao ni watu wa Mungu. Sasa tufanye jambo moja, tutaomba kwa jina la Bwana. Ninyi mtaomba kwa jina la Bwana Mungu wenu, na mimi nitaomba kwa jina la Bwana Mungu wenu. Atakayeomba mpaka moto ukashuka kutoka mbinguni, huyo ndiye Bwana. Bwana atakayejibu kwa moto ndiye awe Mungu. Watu sawa Bwana, tumechoka na uvumi wa maneno Bwana, tumechoka Bwana, hebu iwe hivyo Bwana. Eliya akamwambia, kwa sababu nyie ni wengi, anzeni. Biblia inasema wakachinja ng'ombe, wakaweka kuni, wakamweka ng'ombe juu yake. Yaani uinue tu macho useme Mungu, moto ushuke pale. Eliya akamwambia anzeni. Wachawi wakaanza. Mimi nataka nikuulize swali. Wachawi kama wangejua hawana uwezo wa kushusha moto, wasingeingia kwenye mashindano yale. Nani anakubaliana na mimi? Kwa sababu si wanajua kabisa sisi ni wachawi na uwezo wa kushusha moto hatuna. Wangesema Bwana hamna, tutafute kitu kingine, tutafute uwezo wa kuruka hewani. Wachawi walikuwa wanajua wanaweza kushusha moto, ndiyo maana wakakubali mashindano hayo, na walishawahi kushusha moto hapo zamani mara nyingi tu, na jioni tu yahe wameshusha kama majaribio, wameshusha jana, wameshusha juzi, wameshusha wiki iliyopita. Yani wangekuwa wanajua hawana uwezo, hawezi kuingia kwenye mashindano, si wataaibika mbele ya rais wa nchi Ahabu, wataaibika. Wanajua bwana walishashusha. Mimi nakwambia hata kama ulishashusha, kwa neno langu hautashuka tena kwa jina la Yesu. Nasema kwa neno langu hautashuka tena kwa jina la Yesu. Wachawi wakasema, hii mbona nyepesi. This is simple. Bringing fire from heavens is simple. We have done it before. We're going to do it again. It is very simple to us. Basi akamwambia nyie ni wengi, anzeni. Wakatandika kuni zao pale, wakaanza, oh, bali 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 ba, lete moto. Hapana. Watu walikuwa wamesimama wanajua moto utakuja baada ya saa moja. Mwishowe watu wakatafuta mahali pa kukaa. Wacha nikute nakaa wakati nasubiri. Bali bali, wameanza asubuhi. Mwishowe watu wanaanza na kulala kidogo. Wanasema mtaniamsha, mkisikia moto unashuka mtaniamsha. Wanaendelea jamaa, Mwishowe watu wanaona na njaa, wanaagiza chakula nyumbani, leteni nani? Nileteeni makande kutokea nyumbani. Tule kabisa, maana hapa haieleweki mpaka adhuhuri, mpaka mchana. Mabwana wakaanza kuona sasa ilikuwa ngumu, wakaanza kujichana kwa nyembe ili wapate kafara ya damu zao wenyewe. Na hii ndiyo kafara ya mwisho kwa mchawi, kujiua mwenyewe. Kuna mchawi, sikiliza kidogo, halikuwa somo langu nikufundishe kitu. Hebu sema Wachawi akishindwa kumuua mtu, anaugua yeye mwenyewe. Anajitoa kafara kwa shetani kwamba nitese kama kafara ya kuweza kumuua yule mtu.
Ukimwona mchawi kaugua sana, mgonjwa sana, yani mgonjwa kagonjwa miaka mingi, kakija kupona tu anafariki mtu. Narudia tena. Unaweza ukaona kachawi kamejaribu kumuua mtu kameshindikana. Hatua ya mwisho ya kachawi wachawi huwa ni kujitoa kafara wenyewe. Wanajichana chana kwa nyembe, wanajitesa wenyewe. Unaona mchawi mgonjwa anaugua, kagonjwa kanaugua, kakipona tu unaona anaondoka mtu. Mwambie wenzako, sio mimi. Mimi sitafiwa mtoto, wala sitazika mwanangu, wala mjukuu wangu, ila mimi nitazikwa na wajukuu zangu na watoto wangu nikiwa nimeshiba siku. Biblia haituambii kwamba Ibrahimu akazika wanaye, kwamba Ibrahimu akamzika Isaka, wala Biblia haituambii kwamba Isaka akamzika Yakobo na Esau, wala Biblia haituambii kwamba Yakobo akamzika Yuda, akamzika Samuel, akamzika Lawi. Utaona tu kwamba Ibrahimu alipokuwa ameshiba miaka, wanaye Ishmaeli na Isaka wakamzika katika makaburi ya Makapela alikozikwa Sara mkewe. Tunaona kumbe baba anazikwa na watoto. Utaona mahala pengine na Isaka alipokuwa mtu mzima ameshiba miaka, wanaye, unaona wanaye Yakobo pamoja na Esau wakamzika. Unaona pia waziwazi kwamba Yakobo akafariki, wanaye wakambeba kutoka nchi ya Misri wakamsafisha kwenda mpaka Israeli kwenda kumzika. Unamwona Yusufu akiwa mzee akamwambia wanaye, mnizike na najua kwamba Mungu atawajiria, mnizike kwenye nchi ya Misri, lakini Mungu atakapowatoa kwenye nchi ya Misri, mbebe mifupa yangu, mvuke bahari ya Sham, mvuke mto Jordan, mmebeba mifupa yangu, mkanizikie kwenye nchi ya ahadi. Kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Alikuwa anajua kwamba Yesu atakapokufa msalabani miaka 900 baadaye makaburi yatafunguka na watu watafufuka. Yusufu alikuwa anawahi ufufuo wa kwanza, kwa sababu ufufuo wa kwanza ulikuwa na geographical factor, ulikuwa katika Israeli tu. Aliyaona ya mbele, na mimi nayaona ya mbele kwa jina la Yesu. Ninaona kufufuka na kuinuka kwa biashara kwa jina la Yesu. Sema amen. Ukiniona mimi nifuate. Ukiniona mimi nakanyaga mahali, kanyaga. Uko salama kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Sasa hebu sema hey. Kwa hiyo wakaanza kuomba na kuomba na kujikatakata, hakuna kilichotokea. Baadaye Elia naye akakaa pembeni, akawaambia kwamba jamani, Mungu wenu anaweza kuwa amesafiri. Kumbe kuwadhihaki watu na Mungu wao ni swala la kawaida. Akamwambia Mungu wenu anaweza kuwa amesafiri, mwiteni. Anaweza kuwa amelala. Actually kuna version moja ya Kiyahudi nasema anaweza kuwa na paji au anaharisha, yuko msalani anaharisha, msaidieni aje. Anasema labda mwiteni. Anajua kabisa Elia siku zingine huwa wanamuita Mungu wao anashusha moto, lakini kwa leo Elia amefunga mahali, amefunga valve moja mahali kwamba sio leo. Kama huwa mnaita mnafanikiwa, sio leo. Na mimi nawatangazia waliokutesa, sio mwaka huu. Kama wamefanikiwa siku zingine, waambie sio leo. Sema sio leo. Ninaongea na mtu ambaye inawezekana ameshangaa maneno yangu, kwa sababu nimeongea na wewe ukiwa umeshazika mwanao. Nimeongea na wewe ukiwa umeshazika mjukuu wako. Unashangaa, mchungaji, imekuwaje? Umesema sitazika mwanangu wala mjukuu wangu, lakini nimeshazika. Nataka kusema kuanzia leo haitatokea tena, sio leo. Yaitokea kule nyuma, lakini sio leo. Natangaza kwa jina la Yesu, kila anayenisikia, hutazika mwanao wala mjukuu wako wala mtoto wako, utazikwa na wanao ukiwa umeshiba siku. Hebu sema amen. Na ukiwa unamtuma mwanao, mtume kwa ujasiri, ukiwa unasema mwanangu, katika jina la Yesu, kama vile Abrahamu alivyozikwa na wanaye, ndivyo wewe utakavyonizika mimi nikiwa nimeshiba siku. Acha mambo ya kusema hatujui, unajua kifo ni wakati wowote mtu anaweza kufa. Kataa wakati wowote, wakati gani? Kataa, kataa, kataa. Biblia inasema kwa maana mtu amepewa miaka 70, na kama tuna nguvu sana tumepewa miaka 80. Lakini mzee Gwajima pale ana 89 anakula bonus.
Na mimi naamuru kwamba Mungu akupe zaidi ya 70, akupe zaidi ya 80, akupe zaidi ya 90, ung'ae kama nyota ya asubuhi. Uwaone watoto wako, uwaone wajukuu zako, uwaone wajukuu wa wajukuu, uishi mpaka useme baba mtumishi wako na alale kwa amani. Naamuru baraka ya kuishi miaka mingi, pokea kwa jina la Yesu. Piga kelele! Wow! Mama yangu aliishia miaka 85. Akaenda tukamwambia mama, kwa heri, umeshatimiza miaka ya Biblia. Lakini kuna wengine wanapiga bonus. Unamwona kwa mfano Daudi ndiye alisema mwanadamu anatakiwa aishi miaka 70, tukiwa tuna nguvu sana miaka 80. Lakini yeye mwenyewe akaishi miaka 120. Unaelewa sasa maana yake? Maana yake alikuwa anawapimia wadhaifu dhaifu wasiofyeka, wanafyeka kawaida, nyie ni 70. Wale wanaofyeka kabisa wale 80. Lakini wale watukutu wale majeuri wale ving'ang'anizi wa ufalme wa Bwana, unang'ang'ania unasema sifi. Hata kama unachechewa unasema hafi mtu hapa. Hata kama tumbo linauma unasema hafi mtu hapa. Hata kama huna mguu unasema hafi mtu hapa. Hebu sema hafi mtu hapa kwa jina la Yesu. Kataa, sema nakataa, nakataa, nakataa. Mauti iliyopangwa nakataa. Mauti ya kutengeneza nakataa. Mauti ya biashara nakataa. Mauti ya watoto nakataa. Hebu sema nakataa. Hafi mtu hapa. Sema hafi mtu hapa. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Iwe kwa homa au kwa malaria hafi mtu. Iwe kwa typhoid au kwa hafi mtu. Iwe kwa shida ya ngozi hafi mtu. Iwe ni nini hafi mtu hapa. Mwangalie jirani yako mwambie utabeba mikononi mwako watoto wa wajukuu zako. Rudia tena. Rudia tena. Mwambie utabeba mikononi mwako watoto wa wajukuu zako. Sisemi wajukuu zako, yani wewe utazaa, wajukuu watazaa, na watoto wa wajukuu utawabeba mikononi mwako hivi, na utayasikia haya maneno niliyoyasema. Na utakufa ukiwa umeshiba siku na umeshiba mafanikio. Hautafia kwenye nyumba ya kupanga, asema Bwana wa majeshi. Hey! Hautakufa ukiendesha bajaji, asema Bwana wa majeshi. Hautakufa ukiwa unapigwa pigwa na yule mwanaume kwa jina la Yesu. Hautakufa ukiwa unamtegemea mwanaume. Mungu anafungua biashara ya kwako mwenyewe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sawa sawa.